Wanafunzi,
Yakobo.
Daniel sura ya kwanza mstari wa 8 hadi 9. Nguvu ya maamuzi. Nataka nitumie tu muda mfupi kujaribu kueleza namna ya kufanya maandalizi kwa ajili ya maamuzi. Unajua ni makosa sana kufanya maamuzi bila kujiandaa. Nilikwambia siku ile nimekutana na watu wanajuta kwa sababu walifanya maamuzi haraka tu bila kujali au bila kujua haya maamuzi matokeo yake ni nini. Sasa leo nataka nifundishe kwa muda mfupi namna ya kufanya maandalizi, namna ya kufanya maandalizi kwa ajili ya maamuzi. Kabla haujaamua jambo, ni lazima uwe na maandalizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafunzi, mnapokuwa mnaenda shule au unaenda darasani, unaamka tu alafu unaenda darasani hivyo hivyo. Unafanya nini? Anasema kujipanga. Lugha nyingine rahisi ni kujiandaa, si ndio? Unafanya maandalizi kabla haujaenda shuleni au darasani. Nafikiri hata kanisani ni hivyo. Kabla hujaenda kanisani lazima ufanye maandalizi, kwa sababu unaenda wapi? Kanisani. Hauwezi kutoka tu pap unione hapa na ile gambuti yangu ile ya kulima shamba na suruali imechanika huko chini inapangusa, alafu sijachana nywele, sijapiga mswaki, imejaa vumbi, alafu nimekuja hapa kuhubiri. Nafikiri hautaelewa somo. Utakuwa unaniangalia tu mwanzo mpaka mwisho, na unaweza ukaondoka hata kwenye ibada ukasema, leo mtumishi wa Mungu alikuja kama mwenda wazimu. Kwa nini? Lazima nifanye maandalizi ya kuja ibada, na hata sasa nimefanya maandalizi ya kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu akitaka kufanya maamuzi vizuri, ni sharti ujiandae kwamba nafanya maamuzi, lakini nifanye maandalizi kabla ya maamuzi yangu. Hata mimi ninapowahubiri watu waokoke, wampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, huwa si mwepesi wa kumwambia mtu nikuombee uokoke, ila nataka nikufundishe uelewe. Ukishaelewa uamini, ukishaamini ufanye maamuzi. Haleluya.
Hallelujah.
Nisikilize vizuri sana. Ufanye maamuzi baada ya kuwa umeelewa, na hiyo inakufanya kuweza kuelewa kwamba mbele ya safari nitapata faida gani. Haleluya. Kwa hivyo kanuni ya kwanza katika maandalizi, lazima ujue matokeo ya maamuzi yako. Yaani huwezi kusema, mfano nikwambie, kuna mtu anazungumzia habari ya kwenda jehanamu, lakini hajui ilivyo jehanamu, anasikia tu. Niliwahi kumhubiri mtu mmoja akasema, mi hata uhubiri, mi nilishaamua naenda motoni. Unaona watu wa aina hiyo, yaani hata moto haujui, ila anazungumzia moto. Ni lazima mtu uwe na uchunguzi wa kina na pia ujaribu kuwaza matokeo ya maamuzi yangu yatakuwa ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano wale wanaoamua kwamba wanamwamini Yesu, nadhani kama umeelewa Yesu ndiye anawapa watu uzima wa milele, na baada ya maisha yetu hapa duniani tutakuwa mbinguni kukaa naye hata milele. Haleluya. Kwa hiyo unafanya maamuzi ukiwa unajua mwisho wa haya mambo kuna mbingu, tutakaa na Bwana.
Ni nyumbani. Neno mbinguni lina maana nyumbani kwa Mungu na watakatifu, the home of God and saints. Kwa hivyo unaamua ukijua kwamba mbele ya safari nitauona uzima wa milele.
Amen.
Lakini pia kwa wale wanaoamua hatutaki habari za Yesu, hatuamini, sio kweli, niseme leo kama hujui na unanisikia kwa mbali, unajiandalia moto wa milele na kweli upo. Narudia kwa herufi kubwa. Unayesema hakuna habari za kuokoka, hakuna habari za Yesu, hakuna habari za nini, ni hivi, kama unapinga njia ya msalaba kwa kuwa hutaki au unataka, kwa vyovyote unapinga kwa namna yoyote, uelewe ipo hatari, kwa sababu maamuzi hayo ni mabaya, mwisho wake ni jehanamu ya moto wa milele. Kwa hiyo mtu akishaamua kufanya kitu, kabla ya kufanya lazima awe anafikiria nini matokeo yake. Yaani nikiamua kuvuta sigara, haleluya, nini mwisho wa kuvuta nini? Ni lazima ujue. Huwezi kusema mimi sitaona matokeo. Nani anakuambia unaweza kuamua alafu usifanye usione matokeo? Hata walioacha shule wanakuambia ningeendelea na shule. Wameona matokeo ya kuacha shule akiwa darasa la 6 akaolewa. Wapo. Sawa? Anakuambia yani nimeona maisha magumu sijawahi kuyaona kwa mtu yeyote. Ni kwa sababu nilipofika class 6 niliacha shule nikaamua kwenda mitaani baadaye. Ndio hivyo ilivyo. Kuna wengine waliingia kwenye habari za wokovu alafu wakaona hii mambo ya watu wa zamani, hata nirudi duniani nikafanye mambo yangu huko. Baada ya maamuzi hayo, matokeo yake walianza kusema laiti nisingemwacha Yesu. Kwa sababu matokeo huwezi kuyaficha. Yaani mfano wewe ukivimba tumbo, tumbo ikafura hivi. Hiyo watu watakuuliza imefura, si wanaona wenyewe? Sema hii tumbo imefura. Kwa hivyo hata ukiamua jambo lolote, matokeo huwa yanaonekana, huwezi kuyaficha. Huwezi kusema I'm trying to hide the results, naficha matokeo. Hata wewe ulipofanya mtihani, si ulipata matokeo? Kwani utafanya mtihani na usipate matokeo? Lazima siku ya kutangaza ipo, umepata A, B, C, D au E. Hey. Si ulifanya mtihani? Kwa hivyo maamuzi yoyote huwa yana matokeo yake. Niulize mimi, nilifanya maamuzi ya kuokoka mwaka wa 2002 na kuambia hivi, kabla ya kufika mbinguni nimeona faida za kumtumikia Mungu nikiwa hapa nilipo.
Amen.
Hayo yalikuwa maamuzi mepesi tu mwaka wa 2002. Leo naamua kuokoka. Hii dunia tunaacha kuanzia sasa, naenda kwa Yesu jumla. Leo ninakwambia nina faida nyingi za kumtumikia Mungu.
Amen.
Wala siogopi mtu yeyote wala chochote. Nina faida ya kutisha, faida kubwa mno. Na hata baada ya maisha haya nina furaha kusema ninao uzima wa milele, nitakaa na Bwana hata milele.
Amen.
Haya maamuzi yamenipa nini? Faida. Yes, nina amani, nina furaha, nina ulinzi. Siwezi kuweka polisi wanilinde mimi, hakuna, haitokei kwenye maisha yangu. Siwezi kufuga mbwa 100 eti walinde mji wangu. Ujinga. Kama unataka kufanya kitu fanya tu. Ni hivi, yupo Mungu atakayenilinda, namjua. Kwa hivyo ushahidi ninao, nina faida, nalindwa. Ukitaka kujua ongelea pembeni, lakini ukinifuatilia lazima utagongwa. Ninao uhakika wa ulinzi kamili wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uone faida. Usifanye tu maamuzi, sawa? Naamua nifanye kitu fulani. Hebu jaribu kufikiria.
Uasherati, usifikiri matokeo hayatakuwepo. Usifikiri ni kufurahishana na anasa. Hakuna anasa na kufurahishana. Matokeo utayaona tu, kama sio leo ni kesho, lazima yaje tu, na utayaambia hey please matokeo don't come. Huwezi kuambia matokeo msije hapa, matokeo utayaona. Ndio maana amesema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Maana kila maamuzi yana hatima yake, yana matokeo. Walete wabishi wanaobisha habari ya Mungu, walete hapa niwaambie. Nina uhakika na ninachokizungumza. Siku moja waliwahi kunishika vibaka. Mnajua vibaka hawa wana Kiswahili cha huko sijui inaitwa nini, wakora, yani wale wanashika watu wananyang'anya simu sijui hao hao. Waliwahi kunishika Eldoret Langas mchana saa 5, napita pale Eldoret Langas, nilikuwa nimemaliza college, King's College Eldoret. Napita barabarani hivi wakanishika mchana mpaka nikashangaa, hao hata waoni watu. Wao wameamua kunyang'anya watu vitu, lakini mimi nilishaamua kuokoka. Nataka nikufundishe ulinzi wa Mungu ulivyo wa ajabu. Unaweza usijue unalindwa. Unajua kuna watu hawajawahi kuona, yaani hawajahakikisha kulindwa ni nini. Yaani ninaposema hivi, nataka nikufundishe nina ulinzi wa ajabu. Nisikilize. Sasa siku hiyo wakanishika mchana, mmoja akashika huko, mwingine akashika mkono wa pili. Wakaanza kuondoka na mimi kwenye, ilikuwa lami kama hii, kama road. Wakaanza kutoka na mimi, wanaelekea kwenye njia za chocho hizi panya route. Wanatoka kwenye barabara sasa waende. Walipotaka tu kutoka kwenye lami, nilipiga kelele mara moja. Nilisema tu I am born again kwa sauti. Huwezi kuamini. Walikamatwa, hawajui aliyewakamata. Wakaniachia, alafu wakasimama kama miti hivyo, wakasimama hivi. Wamesimama wanaangalia kinachoendelea, watu wakajaa. Watu walipojaa, kulikuwa na watu wananijua. Mchungaji mmoja akatokea, anaitwa Pastor Nemo. Akatokea tu, akasogea hapo. Akasogea walipo, wamesimama. Mmoja alikuwa amekatwa hapa, maanake wanazoea kunyang'anya watu vitu, na tayari walikuwa wameshakatwa hapa, wameshonwa uzi, walikuwa na alama. Haleluya. Katika hali hiyo walipokuwa wamesimama, wamepigwa na butwaa, yani wameshangaa nini kimetokea, mbona ameshout alafu tumeshindwa cha kufanya, tunamwangalia na wanaangalia watu. Watu wakaja, hawakuwapiga. Yule mchungaji akasogea akasema, hey, ninyi vijana, nani aliyewaambia mshike huyu? Nani aliwauliza swali? Nani aliyewaambia mshike huyu? Huyu ni mtumishi wa Mungu, achana naye. Mmefanya makosa, mngeshika mwingine, lakini huyu kama mmeshika mwili wake hivi, mmejipatia shida. Na akamwambia hivi, msiporekebisha mnatoka hapa, hamtaweza kuishi. Inaitwa kulindwa. Hawakuchukua simu, hawakuchukua chochote na wakaenda. Nikiwa bado ndani ya wiki mbili, nikaambiwa walienda kuiba wakauawa wote, they died. Unapofanya maamuzi lazima uone faida itakayokuwepo. Kama umeamua kuwa mwizi, ujue kuna faida unaitafuta. Madhara yapo, matokeo yatakuwepo tu. Sawa? Kama mtu ameamua kufanya ukahaba, huwa matokeo yanakuwepo, huwezi kuyaficha hata siku moja. Kuna muda utachekacheka, unakula pesa za watu na baadaye inalipuka pa, huwezi kufunika, huwezi. Inakuambia hey, haya maisha ulichagua. Kuna watu wanampinga Mungu, wanafikiri jehanamu ni rahisi. Mungu akupe neema uone jehanamu ukiwa hujaenda. Utarudi mbio, sema nimeahirisha, siwezi kwenda jehanamu.
Naenda mbinguni sasa. Hata kama hujaokoka unataka kwenda bila kuokoka. Sasa siendi huko, nataka niende kwa Mungu. Wakati umemkataa siku nyingi, watu wanaweza kuamua, lakini matokeo yake magumu. Kwa hivyo wewe unawaza, nimeanza kuvuta sigara, nimeanza kunywa pombe, nimeanza kuvuta bangi, nimeanza kutafuta wasichana mawe tatu nzima. Uone matokeo yake yatakuwa nini. Lazima uangalie mbele, sio hapa ulipo, sawa? Look ahead, angalia kule mbele uendako kutatokea nini, na lazima matokeo yawepo katika maamuzi aina yoyote, yawe mazuri yawe mabaya, yana matokeo yake. Unapoamua nataka niache shule alafu nitoroke nyumbani, ujue matokeo utayapata tu. Kwani unaenda kuishi mbinguni? Si utaenda tu Uganda au utaenda sijui Busia? Ni dunia tu bado. Matokeo yatakufuata ukiwa Busia. Uliacha shule ukatoroka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuamua kuwa mtukanaji, utukane mpaka wazazi wako, ukasahau ulizaliwa, ukawatukana, ikigeuka matokeo utayaona. Niliwatukana wazazi, lakini sasa nimeanza kuona moto, nimeanza kuona shida inanipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri, hebu sikiliza vizuri, ni vizuri uanze kutafakari matokeo ya kufanya hivi ni nini? Haleluya. Msichana mmoja akaamua kwenda kufanya uasherati kwa mara ya kwanza. Ameenda, wakati ameenda kufanya uasherati siku hiyo hiyo amemaliza darasa la 7. Hapa akaenda kufanya uasherati. Hiyo ni Tanzania, huko ni darasa la 7 ni mwisho, huko ni 8, kule ni 7. Alipofika darasa la 7 amemaliza mtihani tu, akaenda kufanya uasherati siku hiyo amemaliza mtihani na akapata mimba. Unaona ilivyo ya ajabu. Pregnancy akiwa mdogo, miaka 14. Ameshapata shida ujauzito. Yaani anaenda kujaribu aone, alafu sasa siku hiyo yakatokea. Niambie, alificha mtoto? Alificha tumbo? Hakuna kitu anaweza kuficha. Imetokea hadharani. Hata unapofanya maamuzi sirini, matokeo yake yatakuwa wazi. Huwa sio rahisi kuficha matokeo. Mimi niliamua kuokoka. Leo siwezi kuficha kuhubiri. Na yani kuhubiri ni maisha yangu. Yaani imekuwa ni automatic. Matokeo ya kukaa na Mungu na kumtafuta ni kuhubiri Injili, na lazima ihubiriwe, na lazima itajulikana kwamba Yesu ni Bwana hapa Mawe Tatu. Itajulikana. Hakuna kubadilisha, hakuna kuangalia huyu anataka nini, huyu anapenda hapendi. Ni kweli ihubiriwe, wokovu uhubiriwe, watu waingie ufalme wa Mungu, na lazima watu waingie. Imeandikwa, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Hakuna kubembeleza, ni kweli inasemwa. Sio kujiunga na dini tu, ni kuokoka hasa, kumjua Mungu aliye hai. Yesu ndiye Bwana. Maamuzi yana matokeo. Kwa hivyo lazima haujaamua uanze kuona mbele, sawa? Sawa sawa. Ukishikana na marafiki fulani uanze kuona mbele yake kuna nini. So unaweza ukaelewa tu. Kama umeshikana na mtu haeleweki mbele, unaweza ukaona mbele. Hapa tunakoenda huyu mtu sio salama. Sawa? Unaweza kuona mbele kuna nini. Sio lazima mtu akwambie. Unapoamua kwamba mimi nitakuwa nafanya mambo ya aina fulani, unaelewa ni maamuzi hayo, matokeo utayaona. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Ni lazima ufikirie, utathmini na uanze kuona matokeo yatakuwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua kumkataa Mungu, matokeo yatakuwepo. Haleluya. Lazima uone mbele, usione hapa. Unajua kuna watu ni wafupi sana. Unanielewa kweli? Hata mimi ni mfupi, lakini unielewe nasema nini. Kuna watu ni wafupi mno. Yaani wanaona tu hapa. Huwa hawaoni hapa tu. Yaani anaangalia hapa. Si mnanielewa kweli? Yaani huwa haoni mbali. Mnajua ngamia?
Eh? Giraffe. Unaweza eh? Sio pundamilia bana. Giraffe unaijua?
Yes.
Ngamia. Ah, not ngamia, inaitwa nini? Eh? Eh? Kiingereza chake?
Uh-uh.
Ah, achana, kuna twiga sawa. Kuna giraffe sawa. Kuna giraffe lakini pia ngamia. Hao wanyama wawili nataka kuwazungumzia wote sawa. Huwa ni warefu sana. Mfano ngamia akitaka kulala mpaka ajipeleke miguu iende kule, mwingine uende kule, afanye mpaka ndio alale chini kwa sababu ya urefu wake. Na ndio maana wanatumiwa kwenye safari za jangwani. Wao wanatembea vichwa vikiwa wapi? Juu. Huwa wanaona. Huwezi kukaa juu ya kondoo upite jangwani. Unakaa juu ya ngamia maana anaona mbali. Alafu miguu yake imetengeneza mfumo wa kusafiri safari ndefu. Sasa uwe unaona, unaangalia mbali kama ngamia. Sawa? Unaona unaenda wapi? Maamuzi haya ni sawa? Yaani lazima ukae chini, matokeo yake ni nini? Hey. Haleluya. Kuna huyo anaitwa giraffe, ndio twiga Kiswahili. Ni mrefu mpaka wakipigana na wenzake inabidi wanatumia shingo, yani anagonga hivi. Huwa wanapigana kwa nini? Kwa kutumia shingo. Wana misuli sana huku, wana nguvu sana upande wa juu. Kwa hivyo hata wakipigana kwa urefu wao hawezi kutumia mguu, inabidi wapige vichwa hivi na shingo, ndio wanapigana hivyo. Ukiona umegongwa sana toroka. Kwa hivyo na wao pia wanaweza kuona chakula kikiwa mbali wakaanza kutembea kwenda. Yaani wanaweza kuona sema hapa mapera chakula hakipo. Kipo wapi? Sango. Ukaona wanapitia hapa wanaenda hivi. Maana wameona chakula mbali. Unaona shingo inafanya hivi. Wanaenda wapi? Sango. Wamepita, wanapita mapera, wanaenda mpaka Sango. Wameona chakula kwa kutazama. Sasa usiwe mfupi kwenye maamuzi. Usiwe mfupi kama nyundo. Mwalimu asifiwe. Unaamua huku unaona wapi? Mbele. Hivi kweli haya mambo nimeamua hivi, mbele kuna nini? Unajua lazima uangalie. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana kuna aina ya maamuzi nikifanya huwezi kunibadilisha. Maamuzi ya kumtumikia Mungu, hata shetani aje, nitamwambia rudi ulikotoka. Hii sibadiliki, matokeo nimeyaona. Amen.
Amen.
Na kuna ile ya mwisho ya mbinguni nimeshaiona. Hiyo siondoki kwenye injili mpaka nifike, kwa sababu ninaona mbele kuna faraja, kuna uzima, kuna nguvu. Mahali hakuna mauti, hakuna makaburi, hakuna magonjwa. Hakuna SHA. Social Health Assurance, hakuna hata SHA mbinguni. Tutakuwa sasa ninaangalia huko ambako hivi vitu havitanisumbua. Hakuna rent, hakuna chochote. Huko ninaona kuna uzuri wa ajabu. Maamuzi haya yana faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mnanielewa kweli?
Yes.
Nimesema kanuni ya kwanza ni lazima utathmini, upime, uangalie matokeo yatakuwa ni ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namna nyingine pia ya kufanya maamuzi, namna nini ufanye nini ili ufanye maamuzi mazuri au ufanye maamuzi. Ni vizuri kufanya maamuzi ukiwa umetulia. Ukiwa umetulia.
Umetulia.
Unajua Bwana Yesu asifiwe. Sijui nitumie mfano gani. Nikisema utulivu, mawazo yako yawe yametulia, moyo hauna wasiwasi, unaona mazingira yako sawa, hauna shida yoyote, haujakasirika. Unajua unaitwa utulivu, sawa? Yaani hata kukasirika, usifanye maamuzi ukiwa umekasirika. Unaweza ukatoroka nyumbani, alafu kurudi itakushinda kurudi. Sasa yani mama amenipiga leo, yani mimi naenda. Umekasirika. Wewe usubiri kwanza utulie, baadaye useme si ni mama yangu hata kama amenipiga. Unarudi kwenye akili. Lakini ukiamua wakati umekasirika, utaondoka na matokeo yake utayaona. Maana yake ni hii. Kanuni ya pili, ufanye maamuzi wakati wa utulivu. Wakati wa nini?
Utulivu.
Huwa naambia wanafunzi, sijui kama wanafunzi wa Mawe Tatu wanajua wanaoishi area hii. Huwa naambia wanafunzi, ukimaliza class 8 tulia. Fanya nini? Fanya nini? Kaa hata nyumbani ufanye kazi. Hii biashara ya kutembea barabarani unaonyesha watu miguu, unatembea kushoto kulia, mara wapi mara wapi, hauna nguo, hii achana nayo. Kama mjanielewa mtanielewa kesho. Achana nayo. Na vijana wengi hawajui, unapomaliza darasa mfano la 8, unatakiwa utulie. Hebu nisikilize vizuri, utulie, uanze kuona wapi unaelekea, si ndio? Ni wapi unaenda. Kaa nyumbani, wasaidie wazazi, nenda kanisani, mtumikie Mungu kwa bidii, tena kwa moyo wako wote. Soma Biblia, kaa kwenye mazingira ya marafiki salama. Ikiwezekana jitenge na marafiki wote wasiostahili. Hiyo ndio njia. Tulia. Amen. Sio kwenda kujifunza dunia inasema nini. Kuna kitu kipya ushamba tu. Mambo ya ushago hayo. Hakuna kitu kipya kwenye dunia hii. Nilimwona kijana mmoja anajaribu kufanya mambo ya dunia tukiwa Kivaywa Boys High School. Nikamwambia wewe umeshachelewa. Watu walianza wakamaliza. Nikamwambia wewe umechelewa, unaleta ushamba hapa. Eti sasa nimekuwa mtu wa kisasa, modern what? Nimekuwa mtu sasa wa kisasa, unajua sasa ndio ninataka, wanasema kuchanuka, nataka nichanuke. Si mnaelewa? Na ndio unachanuka nini? You are late. Watu walichanuka zamani wakamaliza. Wewe umeshachelewa. Nikamwambia watu walicheka kweli, lakini nilimsaidia. Kila nikikutana naye anainama, anamwambia wewe umechelewa, ndio unataka kuchanuka saa hii. Ukimaliza class 8 sio muda wa kuchanuka na kutafuta kutembea huko na kule, ni wakati wa kutulia, ili utakapofanya maamuzi ya kwenda mbele unafanya ukiwa na mwelekeo. Ukimaliza form 4 hivyo hivyo, ukimaliza kama ni ile form 6 hivyo hivyo kwa mataifa mengine. Kama umemaliza university pia ni lazima umalize, utulie, usikie ni wapi unaenda. Lakini ukikimbia kimbia tu wewe, hakuna kipya kwenye dunia, hakuna kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi nazungumza, kuna wanafunzi hawatarudi shule, watakuwa wamepata mimba. Mnanielewa? Hii sasa hivi tunapozungumza, kuna wanafunzi hawatarudi shule, inafunguliwa. Na walitoka shule wakiwa vizuri. Kuna wanafunzi wengine watauawa kwa sababu wamekwenda kwa watu hawajui, wananyongwa. Kuna wengine wanakunywa sumu, wameenda wamefanya sijui nini, baadaye si kaenda nimekusana na watu, amekunywa sumu mwenyewe. Itatokea kwa sababu kuna kukosa kutulia. Kukosa nini? Kutulia. Wanaanza kuuliza huyu mwanafunzi mbona hajarudi shule? Wakifuatilia, oh, alishazikwa. Haya. Mbona huyu hajarudi shule? Ah, nasikia ni ana mimba. Haya. Nini hiki? Mbona huyu yule hajarudi shule? Ah, tunasikia alifika nyumbani akafundishwa kuvuta bangi. Sasa hivi sasa haelewi kitabu kiko wapi. Ni shida inayotokana na kutokutulia. Na ukitaka kufanya maamuzi mazuri, tulia, na kwa lugha rahisi, tulia kwa Mungu, kaa kwa Mungu wa kweli. Tulia kwenye wokovu, utafanya maamuzi tu. Si mmenielewa kweli? Mmenielewa kweli? Hiyo ni kanuni ya mwisho naimaliza. Ukitaka kufanya maamuzi vizuri katika maandalizi ambayo unatakiwa uyafanye, ni lazima ufanye maamuzi kwa kutozingatia mienendo ya watu wengine. Fanya maamuzi yako mwenyewe binafsi. Kwa sababu unaweza kutaka kuamua kwa kuzingatia watu wanataka nini, wanafikiria nini, lakini hawaendi njia unayoienda wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. So ndio kuna watu wameamua kuishi maisha mabaya tu. Kwa hivyo na wewe ukitaka kufuata wao ili uamue wewe, au unataka uige, you copy and paste, copy and paste. Niige, wameamua hivi, wanaongea hivi, wanavaa hivi, wanaenda hivi, wanaishi. Yaani ukitaka kuishi kama watu wengine utapata shida sana. Ukitafuta mawe tatu, hakuna Victor mwingine, ni mimi tu niko hivi. Ni maamuzi yangu mimi, sawa? Na sikuamua na mtu. Kwa hivyo lazima wewe pia ujue kwamba hautakiwi kuzingatia watu na matakwa yao na mambo yao, mienendo yao, tabia zao, fikra zao, mitazamo yao, wanaelekea wapi. Ninaposema matakwa ni Ni sawa na makusudi, sawa? Yaani makusudi, Kiswahili kinasumbua mtu mmoja. Sema matakwa manake wamekusudia nini? Yaani nia yao, kwa lugha rahisi, nia yao ni nini? Usianze kuangalia nia za watu. Amua kama wewe utafanya maamuzi mazuri. Haleluya. Ni kama nilivyowaambia siku ile, sipendi watu kusukumwa hata kwenda kanisani. Sipendi watu kusukumwa kumtumikia Mungu, kwa sababu inatakiwa iwe maamuzi binafsi. Ni wewe, ni moyo wako umeamua. Kwa hiyo mtu anaweza kuuliza bado hawajakuja. Kukuja sio shida, hawajajaa, kujaa sio shida. Hata mbingu yenyewe inataka watu wengi. Sasa hiyo sio shida yangu. Shida yangu nifanye kile Mungu anataka, nimpendeze. Watu waamue wenyewe wamfuate nani? Mungu. Wakiambiwa kweli waiamini, wapokee wokovu. Ni sawa. Maamuzi yako usizingatie watu wanataka nini. Unajua unaweza ukamfuata mtu leo, sawa? Umetoka hapa kanisani vizuri, umeimba, umesikiza neno la Mungu, ukaenda hata kumsalimia tu, alafu unaanza anakuambia, na wewe unaenda kanisani kwa nini? Hujawahi kuona watu wa aina hiyo? Mpaka unashangaa, huyu ni shetani, ni mtu. Anakuambia wewe unaenda kanisani wa nini? Kwa nini unaenda? Hivi unaelewa kweli? Sasa fikiria maamuzi yako kama ungefuata mtu, unaweza kwenda mahali? Unaweza kwenda mbele? Haiwezekani, kwa sababu unaona hata mawazo yake ni tofauti na mawazo yako. Ukisema nataka kuishi maisha matakatifu, anakuambia hakuna vijana mpaka wafanye uasherati. Watakwambia hivyo hivyo, ujinga wa kijijini. Kwa sababu hawaamini na wao wanataka wafuate. Unaweza kuambia hey, inawezekana. Mbona mimi kijana nilipita? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unafanya maamuzi kwa kufuata wewe mwenyewe, kwa kuamua mwenyewe, kwa moyo wako mwenyewe, na kujua mimi maisha yangu ni yangu mwenyewe. Ni lazima niamue nikizingatia ni maamuzi yangu. Hakuna mtu atakuja kuishi maisha yako. Sawa sawa. Nobody will ever live your life. Utaishi maisha yako wewe mwenyewe. Hiki unachokiona hapa hakuna share ya baba yangu wala mama yangu wala ndugu zangu. Hiki unachokiona hapa ni kazi ya Mungu naifanya. Ni mimi na ni mimi nafanya na Mungu wangu. Hakuna maamuzi mara kwa kushirikisha watu. Fulani aliamua akanipatia, fulani nimeamua mimi. Kwa hivyo ni lazima uzingatie ni wewe, si ndio? Maisha haya yakiwa machungu ni wewe utaishi maisha machungu wewe mwenyewe. Yakiwa ya raha ni wewe tu utaishi maisha haya. Hakuna, hautasema nataka umeshawahi kumgawia mtu maisha yako? Uchukue mpe kwenye pocket, eh? Can I put in your pocket? Go and live it. Haiwezekani. Maisha yatakuwa ni yako tu. Hakuna namna utakayobadilisha umpe mtu mwingine. Ukishafanya maamuzi itakuwa ni yako. Na hivyo hata ukikaa kwa Mungu, faida zake hautampa mtu, pengine ukipenda. Hii amani siwezi kumgawia mtu, isipokuwa naweza kupenda kwa rehema niseme na wewe pokea amani, na utapokea ukiamini. Nikipenda. Lakini la sivyo ni yangu mwenyewe. Na maamuzi sikufanya na mtu, nilifanya mimi mwenyewe. Kwa hivyo watu wengi wanapata shida, hasa vijana. Inaitwa groups, mawazo ya watu, opinions, ideas. Wanaangalia watu wanasemaje, wanalionaje, wanafikiria nini, watasemaje, watu watanichukuaje, mpaka wengine sijui watanikataa. Wakukatae, kwani wao ni Mungu. Narudia, wao ni Mungu. Kwani kila mtu akinikataa mara tatu mimi namkosa Mungu? Sina Mungu. Shida ni nini? Eti wao watakusaidia nani? Maamuzi lazima uzingatie, wewe ni wewe na wewe ndio unaamua, na matokeo ni yako, maisha ni yako. Kwa hivyo fanya maamuzi, usizingatie watu wanasema nini, wanaonaje, sawa, wanafikiria nini. Vijana wengi wameharibika kwa sababu wanaenda na group na wanaangalia ile msichana neighbor, ile jirani siku hizi anafanya hivi na mimi naanza. Naona sasa Ikifika huwa naona ile movie, na mimi siku akiwa anaenda kuona nitakuwa naenda kuona na yeye hiyo movie. Yaani wewe hujui unachokifanya. Ni lazima uamue maisha yako mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninaona anakuja kila siku shuleni na shilingi 500, 2000, anatoa wapi? Unamfuatilia unagundua ni mwizi. Na mimi nasema kwani mimi nitakaa bila kula mandazi? Mimi nimelogwa na mimi natafuta kula mandazi. Na mimi natafuta nitakapopata pesa imewekwa popote. Hata kama ni kwenye duka la mtu nitajaribu kuangalia kama hawanioni nichukue. Unaanza kuiga watu wanachokifanya. Baadaye utaanza kufanya. Usishangae yule aliyeiba wa kwanza ataendelea na wewe utakufa mapema tu. Kwa sababu shida haujajua kwamba maamuzi huwa sio ya kuiga. You don't copy decisions. Unafanya tu kama wewe na unajua matokeo yake yatakuwa ni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninawapa hongera mlioingia hapa kanisani na mnaanza kuendelea. Endeleeni mbele. Si mmeamua wenyewe. Mtu asikufuatie akakwambia unaenda nini. Mwambie kama unataka kwenda na wewe uende. Sawa? Kama unataka kunifuata na wewe unifuate. Usiniulize kwa nini naenda. Maana wapo watu hutaka kuingia kwenye maisha ya watu wawaamulie cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa tu kuna aina ya wazazi wenye akili huwa wanasaidia watoto wao kuamua. Hiyo naibariki. Sawa? Wazazi wanaweza kwa wazuri wenye akili wakakwambia, mwanangu, pamoja na kwamba sisi hatukumfuata huyo Mungu wa Israeli, naipenda hiyo, mfuate huyo Mungu, ukae naye utabarikiwa. Hayo ni maamuzi ya kufuata, kwa sababu hata kama hawakuionja wanajua maana yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nzuri sana kama wazazi wanaweza kusaidia hivyo, inapendeza, inapendeza. Hata mimi unaona kanisa linapofunguliwa hapa, walikuja wazazi wangu, waliniombea hapo nje, wakaniwekea nini? Mikono. Mwanetu, hiyo ni kazi njema. Hongera kwa kuamua kumtumikia nani? Mungu. Na nimekwisha kubarikiwa, hakuna wa kunilaani. Hey! Kama wanaweza kusaidia hivyo ni vyema sana. Kuna watumishi wa Mungu pia wanaweza wakuona mtu, oh, huyu anayumba, hii njia anapita sio salama, tumsaidie aamue vizuri. Mtoto au kijana, mama njoo hapa, hii njia unapita huwa haipitiki, pita hapa, amua hivi. Wakiwepo watumishi wa Mungu wa aina hiyo ambao wanaweza kutetea hatima za watu, wabarikiwe. Hao ni watu wema, wanaweza kumsaidia mtu aamue vizuri kwa kumwambia hiyo njia unapita sio salama, rudi hivi. Maonyo humuokoa mtu na maangamivu na kuzimu pia, sawa? Yanamtoa mtu kwenye uangamivu. Kwa hivyo wanaweza kukuambia wewe usifanye hivi, ukifanya hivi matokeo yake ni haya. Hata kama ulikuwa hujaamua utaamua vizuri. Ni kwa sababu hao watu wamehusika kukuelekeza vizuri ili ufanye maamuzi. Haleluya.
Haleluya.
Naenda kumaliza. Hiyo ni kanuni ambayo lazima uzingatie. Mnanisikia kweli watu wa Mungu? Mtu asikudanganye.
Wasikudanganye.
Kakijana kanakuja hapa anakuambia, na wewe nasikia siku hizi unaenda kanisani sana. Muulize, kwani unataka uende na wewe? Muulize, kwani unataka kwenda na wewe? Si mnanielewa kweli? Kwani na wewe unataka kwenda kanisani? Si tuende sasa kama unataka kwenda. Na wewe ufike huko uokoke. Acha kuniuliza maswali kama hujui unakoenda wewe. Don't be stupid. Don't be stupid. Usio mjinga unaniuliza maswali kama hayo. Mwambie kama unataka kwenda na tuende na wewe pia uokoke. Sio uwe mshirika. Mimi sina haja na haya mambo. Sio uwe mshirika, twende na wewe fanya nini? Uokoke. Umjue huyu Mungu. Mimi nimeshaamua. Sio mtu kusimama na kuuliza maswali kama polisi. Sio mnanielewa kweli? Mimi nilikuwa mkali kwenye maisha yangu ya ujana mpaka hapa. Jaribu uone. Nitakunyorosha. Sipendi mchezo kwenye maisha haya. Ninajua ni ya kwangu tu. Na nikipata loss ni ya kwangu, profit ni ya kwangu, revenue yote kila kitu ni cha kwangu. Kwa hivyo ni lazima uangalie na umwambie mtu, wewe hapana, maisha yangu ni ya kwangu, sawa? Nimeamua mimi mwenyewe. Yes. Naenda kumaliza, nisome andiko hili. Amosi sura ya 4, soma Kiswahili. Tufungulie Kiswahili hapo. Amosi sura ya 4 Mstari wa 13. Naenda kumaliza. Amos sura ya 4 mstari wa 13. Amos 4:13. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Make an effort, usijaribu kuangalia. Mimi naangalia mfano hii dunia imekaa vibaya. Hata hapa Mawe Tatu natembea miji, nimeenda Tanzania. Nikihubiri watu nawaambia haya mambo mnafanya kama group tu, kila kitu ni group. Niamue group. Nataka kuongea niongee kama fulani, nataka nifanye nifanye kama fulani, nikivaa nivae kama fulani. Acheni haya mambo. Maisha ni yako mwenyewe, amua. Which direction are you passing? Hebu soma, inasema nini?
Amos.
Amos 4:13.
Kwa maana angalia, yeye aifanyizaye milima na kuumba upepo na
Kwa maana angalia yeye aifanyizaye milima na kuumba upepo,
milima na kumwambia mwanadamu mawazo yake,
na kumwambia mwanadamu mawazo yake. Hebu subiri kwanza. Inawezekana Mungu akaingilia kati mawazo yako akuambie ufanye nini. Na unajua inawezekana tu ikiwa umekaa kwa nani? Kwa Mungu, umekubali. Anaweza akaingilia kati akaweka mawazo yake ndani yako. Kwa hivyo maamuzi yako yakawa ni Mungu amefanya nini? Ameamua. Soma malize.
afanyaye asubuhi kuwa giza
Afanyaye asubuhi kuwa giza,
na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka.
na kupakanyaga mahali pa dunia palipo inuka.
Bwana Mungu wa majeshi ndilo jina lake.
Bwana Mungu wa majeshi ndilo jina lake. Kwa lugha rahisi nitaka kusema nini hapa? Kitu nitakuwa natafuta kwenye maandiko haya ni kwamba ukiwa chini ya Mungu, uongozi wa Yesu mwenyewe, Roho Mtakatifu, neno la Mungu, unaweza kufanya maamuzi ambayo ni ya kimungu, yaani yametokana na Mungu kabisa, kwa sababu yeye anaweza kukupa mawazo yake. Unanielewa vizuri? Ni kama mimi nichukue simu yangu nikupatie, maanake sio yako, si ndio? Ni ya kwangu. Kwa hivyo utakachokifanya kimetoka kwangu. Kwa hivyo ukiwa chini ya Mungu, ukubali, umtii, umsikilize, uamini, uende hivyo, utakuta mara nyingi unaamua vitu vizuri sana, kwa sababu uko chini ya Mungu. Sawa? Lakini ukiwa chini ya mashetani, vitu vingine, maneno ya watu, mawazo ya watu, fikra za watu, sijui niliona, wakati unaenda na hayo, ni rahisi kufanya maamuzi mabaya au ile ya kukopi. Fulani anafanya hivi na mimi nafanya hivi. Huyo naye ana boyfriend na mimi natafuta boyfriend. Yule naye ana girlfriend, kwa walikuwa wanafanya vijana kule nikiwa shuleni. Wote walipotea. Walibaki wachache tu kwenye mstari ambao Mungu aliwapa neema. Lakini waliokopi maisha hawakufika mbali. Kwa sababu ukikopi kitu sio cha kwako na kitakuharibu tu. Ni vizuri uwe na kitu cha kwako mwenyewe. Maamuzi haya ni yangu mwenyewe. Nataka kumaliza, niseme kitu kimoja. Mungu akujalie hekima. Amen.
Amen.
Akujalie nini?
Hekima.
That is wisdom. Upate kuamua vizuri kwenye maisha yako. Sawa? Hata kama ni safari, huwezi kupanga tu safari. Wewe unajua Uganda. Unaweza kutokaje hapa na nguo hapa naenda Uganda? Doing what? Kwenda kufanya nini? Ati na mimi sasa naenda. Unaenda, I'm going to Uganda. Wakuuliza unaenda kufanya nini? Kwa nini unaenda? Me I'm just going. Hautarudi salama. Sawa? Ni kwa sababu vitu vingine vinahitaji ukae, utulie, uwaze, uone matokeo na uone itakuwaje nikienda na ni sawa. Bila hivyo watu wengi wameharibu maisha yao. Vijana wengi issue ya kukopi na kufanya nini? Na kupaste. Sawa? Copy and paste. Yaani unatoa hapa na mimi nifanye kama walivyofanya wale. Hiyo ni mbaya sana, na watu wengi wameharibu maisha yao. Hata watumishi wapo ambao wamejaribu kufanya hivi. Kama anavyofanya Victor na mimi nifanye hivi. Hiyo ni ya kwangu, usifanye vile ninavyofanya, kwa sababu kuna watu wamejaribu kufanya vile na wakashindwa kwa sababu sio wao. They are hypocrites pretending. Kwa hivyo ni vizuri uwe halisi, ufanye maamuzi, lakini yote yanawezekana ikiwa utajitia chini ya Mungu, utakuwa chini ya uongozi wa Yesu. Kama nilivyowafundisha asubuhi, Bwana ni mchungaji wangu. Kwa hivyo akiwa ni mchungaji wako, utapata maamuzi mazuri, utapata maelekezo mazuri. Wakati mwingine hata kabla hujaamua, hebu nikwambie hii sijamaliza. Unaweza kuota ndoto. Unaweza?
Akakataza tu kwa ndoto. Sasa hivi nimeota ndoto, si ndio? Sasa hii ndoto, unakumbuka mlipokuja hapa na mama, si ndio? Alikuwa ameona ndoto. Ilikuwa na maana mbili, ile sikutaka kusema. Leo naweza kukupatia kipande kimoja, sawa? Ilikuwa na maana moja. Wewe uliyekuja naye alikuwa anasema kaa hapa ufundishwe neno la Mungu. Hiyo ni namba 1. Hiyo nyingine ni ya kwake. Ataijua siku nyingine. Kwa hivyo ukiona Mungu anakuelekeza kwa ndoto, huyo ni Mungu anakusaidia. Sasa unaweza kuwa unataka tu kuamua kitu fulani, akakwambia usiende. Ukaota tu ndoto kwamba naona kama naambiwa na mtu nisiende huko Soisambu leo. Unasikia? Ukiamka usiende. Ishia hapo. Sawa? Kwa sababu Mungu anakuambia ili akuokoe. Kwa hivyo Mungu anaweza kusema nawe kwa njia nyingi, au akatuma tu hata mtu ni mtumishi wa Mungu hata haumjui. Inawezekana hata siwe mimi, sawa? Ukakutana naye barabarani akakwambia, wewe msichana unaenda wapi huko? Leo usiende, rudi nyumbani. Ukasema, leo unaniambia nini bwana? Yaani mimi naenda zangu, unasema zangu Alafu unaniambia nirudi nyumbani. Wewe unasema ni sitaki. Ukienda inakupata shida, anakuja kuambiwa ile binti alipata shida huko. Kwa nini? Ni vile alitumia mtu na hukuweza kuona. Na ndio watumishi wa Mungu huwa wanadharauliwa, kumbe wamebeba hazina. Sawa? Kumbe wanaweza kuelekeza watu mambo mazuri kabisa. Lakini kwa sababu ya ile kudharauliwa, huyo si ni pastor tu, huyo sijui si ni bishop tu, huyo si hawa watu sio wote wa kudharauliwa. Hawa watu wengine wamebeba hazina. Anaweza kukuambia kitu mara hii moja na maisha yako yakaenda vizuri. Wamepewa tu neema, si kwamba wao ni special, lakini kwa sababu ya Mungu aliye naye. Na Yesu akatumika kukuambia usipite hapo, usifanye hivi, fanya hivi. Hii kazi yako ukitaka ifanikiwe, endelea kufanya hivi. Unaona, ni vitu ambavyo viko kwenye ulimwengu. Kwa hivyo Mungu anaweza kutumia ndoto, anaweza kutumia sauti. Sawa sawa. Naweza kuja hapa, tangu umekaa hapa kuna neno umelisikia. Unasikia maneno hapa, unashika tu, unashika, unashika. Kumbe Mungu anaongea. Ukitoka hapa yafanyie kazi na utaona faida kwenye maisha yako. Tusimame tumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Father, we thank you. Father, we bless your name. I give you glory. Namshukuru Mungu.